Huduma ya ukombozi na uponyaji. Homina, Hosanna Ministry of All Nations, kutoka kwa Mtume GK Mwansasu.
Eti mwanangu.
Yaani kwanza nikianza kile kipindi nakumbuka nilikuwa darasa la pili ile ndio nikaanza. Yule babu yangu mimi kwa upande wa mama alikuwa anakuja nyumbani ananichukua kwa njia ya uchawi, tunaenda kuanga sehemu. Sasa
Kwa wewe ni mchawi yani. Maana tuachane na wizi wa ng'ombe sasa. Sasa kama kesi nyingi hivyo zote. Endelea kusema. Endelea kuongea.
Hicho kipindi hicho nikiwa darasa la pili, babu yangu alivyoendelea kunitesa hivyo, ikabidi wazazi wangu wanihamishe, nikaenda kusomea shule wapi nani Geita.
Anaiba ng'ombe Ramadhani. Angaliaga uliyefuga ng'ombe sasa.
Kule Geita nimesoma hivyo hivyo kibishi kibishi, babu yangu akawa bado anaendelea kunifuata, anakuja kule ananichukua, tunaenda sehemu kuanga, afu baada hapo anarudisha, siku nyingine anarudisha asubuhi, kwa sababu wazazi wangu pia ni wameokoka na wanasali Lutheran.
Una pa kukaa. Una pa kukaa. Sichukue viti vingi tunawe mwanangu bwana.
Nimeenda nilikuwa nimemaliza form 4, nikawa nimerudi nyumbani.
Chukua viti, shida.
Matokeo yakawa yametoka ya form 5, nikawa nimeenda form 5, hivyo hivyo tu kibishi kibishi, nikawa na
Wazazi wake wako wapi sasa?
Walikuwa wanakupigia simu, niwaambia basi wapandishe wote. Akasema mbona mtume hapatikani? Nikasema huenda anapatikana lakini shida ipo kwenu. Akasema basi kama ndio hivyo apandishe tu Eva. Nikasema basi huyu kwa sababu mtu mzima atajiungamanisha mwenyewe apandishe. Nitapandisha naye, mimi mwenyewe naenda ibadani.
Wakatafute sadaka. Ndio unasikia? Au hiyo hali unapenda? Umeichukia kabisa. Umeichukia kabisa.
Ndio.
Kabisa.
Kabisa.
Kwa baba na mama wapo. Wanaipenda hii hali ya kijana wao.
Hawaipendi kwa sababu kule madasi kila mtu anachosema bora afe, bora afe. Kwa sababu mimi kabla hajaenda nyumbani nilivyomkuta nikamuuliza, wewe mbona nasikia mengi hapa mtaani? Balozi ninapokaa mimi, kwa sababu huyu aliondokaga muda kijijini na mama mimi nimekuja kumuona juzi juzi tu hapa ndo nakuta amepanga jirani na pale ninapokaa mimi.
Mnapokaa hapo sasa.
Kidogo tu ndo nikasikia hayo, nikasema we, kwani haya ninayosikia ni kweli? Akabaki kimya. Nikamuuliza tena, ni kweli Evaristo mbona ufanani? Akasema dada mimi ni kweli, lakini huwa sijielewi, ndio hivyo roho zinanitumikisha ila mimi sielewi. Ndio nikamwambia uende tu madhabahuni kwa sababu mimi kipindi kile ndo na mtoto yule mdogo nilikuwa huku siji. Nikamuelekeza ya mpasayo akapotelea. Ndio juzi juzi hapa walivyonipigia simu vile nikasema haya kama mko tayari twende madhabahuni, hiyo kesi ndogo.
Na ni mtoto wangapi wa kwao wenyewe wazazi?
Kwenye uzao
Eti wewe mtoto wangapi?
Kwenye uzao wa baba pale nyumbani, maana yake mimi ni wa kwanza, japo kuna mwingine wa pembeni ambao kwa upande wa mama.
Mwambie wewe mama katafute sadaka tuje tuvunje madhabahu hizo. Unajua wewe mtoto kama huyu, mtoto wa tumbo lako wa kwanza kijana kama huyu.
anaanza kukata tamaa mama.
Ndo hayo. Unajua hivi vitu bwana. Inauma. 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 Inauma, inauma, inauma. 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 Mwisho wake utamuua. Na hizo ni roho. Baba anasemaje?
Babake ndo niona kama haonyeshi sana ushirikiano kuliko mama yake, kwa sababu
Hawezi akaonyesha, anajua huyo mama alikochukua hilo tatizo. Manake mama ndio mwenye tatizo.
hata Walisema atakuja na mama yake, sio baba, japo simu ndo alikuwa anatumia ya babake.
Hatari sana. Nyinyi wazazi bwana, inauma. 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 Baada ya kujivunia kijana wako asome nini, anza huyo akaiba kuku, huyo akaiba ng'ombe. Wakati ana nguvu, ana uwezo wa kufanya lolote tu ambalo ni kazi ya kujitegemea. Eti kijana, kweli hata kazi nyingine za kufanya huwezi.
Yes.
Hakuna waza hivyo mwanangu. Eti kwa nini uliondoka nyumbani sasa kwa baba na mama?
Kile kipindi manake yani nilipotoka Mwanza, manake kwa sababu kule Mwanza kule nimeanzia darasa la 3,
Kwa nani?
nikawa nakaa kwa baba mdogo. Nimemaliza form 4, matokeo yakatoka, nikaenda form 5, nikaenda form 6, ile nimerudi, wazazi wangu ni hawapendai kabisa nikae kule nyumbani, ni kwa sababu ya haya majanga, kwa sababu nikitokezea mimi kule nyumbani ni
Hata ukiwa Mwanza upo form 6 ulikuwa unafanya haya.
ndio wanakuja wananibeba, tunaenda kwenye masuala ya kuanga kama kawaida.
Wa mnawangeje sasa? Hebu tuambie.
Kwa mfano nani wanakuja kwa mfano pale nyumbani, hawapiti mlangoni, ni wanapita ni tulikuwa tunapita kwenye kona huko,
Mnapita kwenye kona
ndio
pale hivyo ulivyo unapita pale.
wanakuja wananibeba, tunaelekea kama mahospitalini kule, tunachukua damu za watu, tunaelekea na safari. Unajua yani kwa mfano, yani niwekee tu mfano tu mwepesi.
Kwa mfano.
Kwa mfano humu hivi kanisani humu tulivyo hivi, maana yake ni tunakuwa yani kama wote ni wachawi. Maana yake ni kuna ile,
Ni mfano, sio kwamba wote nyinyi wachawi. Amesema ni mfano. Mmemuelewa? Amesema ni mfano. Kama kanisani tulivyo wengi wote tunakuwa wachawi. Alafu tunaanza kubebana bebana kuondoka.
maana yake ni kuna zamu kwamba next week nitakuwa zamu ya huyu hapa kutoa kitoweo au kutoa damu. Kwa ndio hivyo walikuwa wanakuja na wananibeba, tunaelekea kutoa kafara, ikiwa zamu ya mtu fulani tunaenda.
Wewe ulikuwa unajielewa kabisa kwamba unaenda kwenye hiyo shughuli.
Ndio.
Unaelewa. Kwa toka zamani unajielewa kwamba wewe huwa unawanga ni mchawi.
Yani maana yake mimi hapa hivi yule babu yangu ambaye ni wa upande wa mama yule, maana yake yeye alikuwa anataka anapokufa andisishe mimi hapa. Kwa hiyo maana yake nilikuwa tunafundishwa.
Na kwa alikufundisha baba. Kwa fundisho la kwanza alikufundisha fundishaje huo uchawi?
Ile mara ya kwanza maana yake tunapokuwa tunaenda kuanga, maana yake mimi ananiweka mbele.
Anakuweka mbele.
Ananiweka mbele, maana yake unakuwa unaelekezwa. Tukaenda. Sasa changamoto ya kwangu mimi hapa kwamba yani vitu vilikuwa vinashindikana kwa nani mimi hapa hivi nisiweze kabisa kabisa, kwa sababu nani wazazi wangu pia ni wameokoka.
Okay.
Kwa wakiwa wanafanya maombi huku, tukua tumeenda safarini, mara tunadondoka, kwa ndio ikawa ina
Kwa mme kudondoka mara ngapi?
more than mara mbili.
Mara mbili. Kwenye huu mji au miji mingine?
Hapa Njombe ndio nikiwa nimeenda shuleni Geita, nilikuwa nimerudi likizo mpaka huu mguu nikawa nimeumia, maana yake nilikuwa nilitafutwa kabisa, maana yake tulipoenda ile kuanga tulipodondoka, maana yake hadi kukapambazuka kabisa.
Hapa Njombe. Waliwakuta kabisa.
Mimi sasa hapa mimi nikatafutwa na wazazi, nikatafutwa pale nyumbani, wakaja wakaniona, lakini Wakaja wakaniona kule kuna kwenye milingo ile ya Taniwati ile.
Wakakuona wapi? Kwa mlidondokea kwenye ile milingo.
Hatukudondokea lile eneo lile. Tulikuwa tumedondokea eneo la Kibena ile.
Akibena.
But yeah.
Safari yenu na babu mlikuwa mnaenda wapi?
Hiyo hapo ni tulikuwa hatukuwa tu na babu tu, but tulikuwa yeah, ndio.
Kwa na wengi tu, wachawi wengi.
Tulikuwa tuko wengi. Tulivodondoka pale kuna wengine waliondoka. Mimi hapa nilikuwa nimebakia mimi, nilikuwa nimebakia na mimi babu yangu, akawa na mwalimu mkuu wetu wa shule ya msingi pale pale kijijini.
Naye ni mchawi.
Yeah, afu kuna mama fulani naye wa kule kule kijijini.
Wa kule kijiji naye ni mchawi.
Sasa mimi nani tukahangaika pale, wenzangu wakafanikisha kuondoka, mimi nilikuwa nimebakia mimi. Kwa mimi nilikuwa
Kwa nini wenzio walifanikiwa kuondoka afu ukabaki?
yani changamoto, yani ndio maana ningesema changamoto, yani changamoto ya kwangu mimi. Labda yani wazazi wangu wasingekuwa wameokoka, maybe yani mpaka leo yetu nisingekuwepo.
Wasingekuwa wameokoka.
Yani kama ningekuwepo basi ningekuwa yani nimeshakuwa mchawi kulu. Kwa walivyo wenzangu walivyofanikisha pale kuondoka, mimi nikawa nimebakia. Nikaanza kurudi nyumbani. Ninaporudi nyumbani nikiwa hapo niko uchi, sina hata nguo. Mimi njiani ninapokuwa napita watu mimi nilikuwa naona, lakini watu wenyewe hawafanyeje, hawanioni mimi.
Hawakuoni.
But nilipokaribia
Wewe upo uchi, watu hawakuoni kama upo uchi. Ila unajitambua uko uchi. Kwa unapita mchana kabisa. Wewe unawaona watu, ila wao hawakuoni. Kwa ukafanikiwa kurudi mpaka nyumbani.
ndio.
Ulivyomwambia baba na mama ilikuwaje?
Nilifika pale nyumbani nikamkuta mama na mamangu mimi mdogo, nikakuta maanake familia yangu walikuwa wamekusanyika pale wengi wengi. Mimi nikafika nikaingia ndani, nilipoingia ndani hawajaniona nilipopita pale, walikuwa wamekaa pale uwanjani.
Hawakukuona. Wamekaa pale, lakini wewe ukapita.
Ndio. Hawajaniona mimi nilipoingia ndani, mama ni akahisi kama kuna mtu amepita. Akaja kule chumbani kwangu ndo akaniona nikiwa nimeumia mguu.
Akasema mwanangu, tulikuwa tunakutafuta.
Walivyo sasa yani pale yani mama akaniona, yani na mimi sasa yani tunaonana kabisa hivi hivi, lakini sasa mimi fahamu ni hazipo.
Hivi ikawa azibu.
Maana yake pale wakanifanyia maombi, fahamu zikawa zimekuja, ndo nikawaelezea hali halisi. Ndipo hapo wakasema nani, nilipokuja tena kurudi Geita, wakawa wazazi hawatamani mimi nirudi huko.
Wanakukimbia wewe tena. Kule Geita na kwenye ulikuwa unafanya hayo.
Ya walikuwa ni wanakuja.
Hawa wa huku kijijini wanakuja mpaka Geita.
Ndio.
Kule Geita walikuwa wanakaribishwa na wachawi wa kule au?
Ndio. Yani wenye mfumo wa chawi ipo hivi.
Ishe story tu ya kusoma kwenye vitabu au ni ukweli?
Yani sio kwamba story, ni kitu halisi kabisa.
Ambacho umekiishi kwamba ni uchawi aliokupa babu yako mzaa mama na ukaanza kuanga.
Kabisa.
Na hayo no simulia ni kweli, ulidondoka kwenye hiyo misitu ya Taniwati mkiwa mmeenda kuanga.
Ndio. Ndio. Yaani tulivodondoka na babu, lile jeraha alilopata babu hakukaa muda mrefu.
Wenzio wengine wakakimbia. Akafa
Ndio.
kwa ajili ya hilo jeraha. Sasa ni nini ambacho kiliwavuta mpaka mkadondoka kwenye huo uchawi?
Ni kuna anga jingine linakuwa lipitiki.
Na kwa alipitiki hilo anga.
Ndio.
Mengine yanapitika tu. Hilo ambalo alipitiki mpaka mkadondoka, mliona nini ambacho mlikuwa mnashindana nacho?
Ni kuna sehemu nyingine mnapokuwa mnapita, maybe sina kumbukumbu vizuri kama kwa huku hivi tulishawahi kupita
Wapi huko?
kwa huku hivi,
Huku tuliko huku Homina huko.
yani
Huku una kumbukumbu nzuri.
Sina kumbukumbu vizuri. Yaani nilikuwa nataka niwekee mfano ipo hivi.
Kwa nini una kumbukumbu nzuri Ah.
Yani kwa mfano leo hii yani wachawi wakapita anga hili hapa, maanake usawa wa makanisa hivi huku hivi. Ni kuna makanisa mengine ni kweli ni ana Mungu, ila kuna makanisa mengine ni hayana Mungu. Ni sawa sawa humu tumo mkanisani humu, sio kwamba wote tunalingana imani. Na kuna watu wengine wanakuja kanisani lakini pia ni wanashiriki kule.
Kwenye huko umewashuhudia huko, sio hapa lakini huko umewashuhudia huko kwenye hayo makanisa mengine hayo.
Ndio wapo. Wengi tu. Ndio. Tani wanakuwa hadi wengine ni wazee wa kanisa kabisa.
Lakini usiku mnawanga nao.
Tunakuwa ndio.
Hivi unakumbuka mimi hapa nimekuoje kwamba ulikuwa unacheza ukawa na furaha afu ghafla ukakimbiza furaha yako. Ni nini? Kwa nini kilitokea hicho?
Na ndio maana
Usiheme.
mtumishi,
Mimi mtumishi.
yani mpaka dakika hii hapa mimi ninatafutwa na mjomba wangu. Yule mjomba wangu aliachiwa madaraka na
Na babu.
kwamba ahakikishe mimi nafanya, ndio
Yule babu yule jeraha alivyokufa
ahakikishe mimi amefanyaje, amefanikisha kumfanyaje, ndio.
Kukupa. Swali langu mimi nimekuoji. Ulikuwa unacheza kwa furaha sana, tukatazamana sana na mimi, afu ghafla ukakimbiza ile furaha yako. Uliipeleka wapi? Au ile yenye furaha ya mwanzo kilikuwa ni nini? Nimekuhoji mara mbili.
Yani ipo hivi, yani mimi nikienda kanisani, yani naweza nikawa na furaha, but ghafla tu furaha tu inaisha.
Ghafla inatoweka. Nini unachokiona mpaka ile furaha inatoweka? Ghafla unaona nini mpaka furaha inatoweka? Na wakati ulikuwa na furaha. Usifiche.
Ndio. Manake wale washirika kule wanakuwa wananivuta.
Kwa ule muda umefurahi hapo na chapa rumbo na kata rumbo oya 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 hapo unaniangalia hapo nikamwambia ehe. Alafu ghafla kama kaambia wewe mrefu hebu tulia wewe. Kwa ukaona pale tayari wale kule wanaambia utoke.
Ndio.
Kwa ukawaambiaje wewe?
Nikashindwa kutoka hapo mlangoni.
Sasa wao walikuwa wanazulika na nini? Wewe unakata rumba ula Homina hili alafu wao wanazulika nini?
Sio kwamba kila sehemu ninaingilika. Yaani wanaweza wakawepo huko nje na pia hapo nje hapo wasiwe jirani na nani na eneo la tukio, kwa sababu wakiwa wanasogea wanakuwa na nguvu.
Wewe walijua leo utakuwemo kwenye hii madhabahu?
Wanajua.
Walijua. Kwa toka unatoka nyumbani nini mlichokuwa mnashindana nao wachawi wenzio?
Mimi
Wewe.
kuna moyo mwingine unakuwa unaambia nenda kanisani, kwa nafsi nyingine inagoma. Maanake wao wanataka, lakini pia na neema ya Mungu inanivuta mimi. Kwa hivyo
Wewe siku zote unasali wapi?
Lutheran
Lutheran. Na unaenda kabisa unamaliza ibada vizuri.
simalizage
Kwa nini?
pale akianza maombi mimi naanza kwenda nyumbani.
Sasa mbona hapo hujaenda nyumbani umevumilia?
Sijajua, kwa sababu hata kile kipindi cha kuabudu kile nikataka kutoka nje nikajikuta nashindwa.
Ila unataka kutoka. Kuna watu walikuwa wanakuvuta huko nje wanakuita au unataka tu utoke.
Nilikuwa naitwa
Ulikuwa unaitwa kwamba
nitoke.
wao walikuwa wanazurika nini? Ulioko kanisani ni wewe, wao shida ni.
Yaani Majukumu aliyoachiwa mjomba ni kwamba ahakikishe mimi nafanyaje, nashikilia vile vitu. Kwa hiyo na ndio maana yani popote popote mimi ambapo nipo ni wanajua kwamba hivi leo naelekea sehemu fulani, naelekea sehemu fulani, kwa popote pale naweza.
Kwa ulivyoingia hapa wao wakaendelea kusema nini huko sasa?
Yaani labda niseme tu cha kwanza, yani nilipoingia humu hivi nikaja. Kwanza kile kipindi nipo pale nje pale nikakuta nywele zangu zimesimama. Pia nilipokuwa nimeingia humu hivi nilivyokuwa naendelea huku nikawa najikuta tofauti sana. Lakini
Utofauti gani ambao ulikuwa unajikuta tunavyoendelea na ibada?
najikuta nakuwa mwepesi tofauti tofauti na siku nyingine.
Na kwa mwepesi. Kwa hiyo wewe umeiali kuacha uchawi.
Ndio, tofauti na siku nyingine. Ndio.
Alikupa nini babu ambacho kilikufanya uwe unawanga naye?
Kuna mkanda nilipewaga, lakini ule mkanda ule niliombewaga na askofu pale Lutheran pale, yule msaidizi wa askofu akagundua kwamba hivi na mkanda wa kichawi, akawa ameuchukua akauchoma. Na kuna bangili nilikuwa nimepewa ile pale ilikuwa kwa mfano wenzangu wakiwepo hivi, nikiangalia hapo kwenye ile bangili na waona.
Yaani ukiwepo kwenye kanisa wachawi wenzio, kwa bangili yako unawaona.
Ndio. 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 Hata kama nikitembea hivi sehemu ninaweza kujua kwamba huyu hapa ni mchawi au huyu hapa sio mchawi.
Kwa usipokuwa na ile bangili huwezi kuwaona.
Ndio.
Okay. Umesema mfano mza mkaenda hospitali ya Kibena, mmewahi kwenda hospitali ya Kibena kwenda kuwanga au
Mara nyingi tu
mnafanya nini pale Kibena hospitali?
tunachukua damu.
Mnachukua kwa mfumo gani hizo damu?
Hizo damu tunachukua kwa mfano kuna vile vibuyu vile. Ni hatuwezi tukafika labda kwa mtu hivi tukachanja hivi, hapana. Nafika pale naimbilizia imbilizia,
Mnaimbiliziaje? Mfano. Ndio kupona kwako kama kweli upendi hiyo kazi.
ndio tunafika pale. Cha kwanza mchawi ni hawezi akatoka hapa, yani akafika hapo kwako hapo akakuloga moja kwa moja. Yani kama tunavyofanyaga huko kanisani kuna kusifu na kuabudu. Kwa na pale zitaimbwa nyimbo, zitaimbwa
Mna ibada kule. Nyimbo za aina gani huwa mnaimba wenzetu?
pale zile tunaanza chakula chetu ni nyama na damu, chakula chetu ni nyama na damu.
Na damu, chakula chetu. Mbona mnacheka mtaki? Jamani, wimbo mzuri sana huu. Chakula chetu ni nyama na damu. Chakula chetu ni nyama na damu. Sisi watu tunaanza gusa gusa moyo wangu Bwana. Si ndo maana yake? Si ndo mfano?
Ndio. Tukishaimba zile nyimbo tunafika
Kwenye nyumba au kama pale hospitali, yani mfano hospitali ndo mnaimba hizo.
hospitalini pale. Tukishaingia mle odini, yule mtu yule kwa mfano yupo katikati hapo, tunazunguka hivi tunaimba tunaimba.
Yaani amelazwa kitandani pale, mgonjwa wewe. Kila mgonjwa mliomkuta kule au mnaowafahamu wa kijijini kwenu au mgonjwa yoyote tu.
Waga na wezi ukafika tu na kupalamia tu, hapana. Ni lazima na mwenyeji anakuwepo.
Aha, anakuwepo mwenyeji wa yule ambaye mnampalamia pale sasa.
Kwa ndio
Aha.
tukishaimba pale, yule muhusika sasa, yule manake yule
Ile nyama.
sio ile nyama, manake yule
Yule mwenyeji wenu.
manake yule sasa kwa Kibena wanaita yule mwenye mgove.
Mwenye? Au usiogope. Mwenye mgoe
Mwenye mgove, mwenye yani yule
aliyewaalika sasa.
ndio.
Okay, kwa mwezi mkaenda tu sehemu ambako hamjaalikwa. Kwa maana yake kuna mgonjwa anaumwa yuko hospitali, kumbe ule ugonjwa anaumwa ni mgoe, wanataka aliwe sehemu. Si ndio maana yake?
Kwa ili umauti umpate yule iwe nyama, ndo mnaalikwa sasa. Mkishaalikwa ndo mnafika hospitali. Baada ya kufanya hayo mambo hospitali, yule ndo anapokea mauti.
Ndio.
Okay. Kwa mnaoruhusu mauti ya yule mgonjwa pale hospitali ni nyinyi wachawi.
Ndio.
Anakata roho, si kwamba ni ule ugonjwa, mnakuja kumalizia nyinyi iwe hivyo.
Kuna wagonjwa aina mbili. Kuna yule mgonjwa ni kweli ni anaumwa, lakini kuna mgonjwa ule ambao ni sisi hapo tumesababisha.
Okay, kuna ugonjwa ambao watu wamelazwa hospitalini umesababishwa na wachawi. Mfano magonjwa aina gani ambao mmeyashuhudia nyinyi mkiyafanya?
Sasa kwenye ugonjwa hapo, yani sisi hapo tunaweza tukampatia mtu ugonjwa wote ule.
Wewe kabisa.
Kabisa.
Nipe mimi tu.
Hiyo power sina.
Hiyo power?
Sina.
Kwa nini? Jamani, mnaogopa kupewa ugonjwa? Cheki unaona. Mimi utakuja kunikuta naumwa. Unaona? Utakuja kunikuta mimi naumwa. Ndio maana nataka huyu jamaa test anipe tuone ugonjwa mimi huo wanaotoaga wao.
Fika pale atasogea, atasogea hapa kwa yule mtu yule, ataongea ongea maneno. Akishaongea ongea vile maneno, anasogeza kile kibuyu, ile damu inatoka.
Inatoka damu.
Ndio. Baada hapo ile damu sio kwamba sisi hapa ndo tutakunywa. Ule usafiri ule
Mlioenda nao
ule usafiri ule ndo kazi, ndo nani?
kwa mnatumia hiyo damu.
Ndio.
Ni usafiri wa aina gani mwenzetu, hebu tuambie.
Ule usafiri ule, japo watu wengi ni wanasemaga ni ule ungo ule. Ni umekaa ni
Bora sisi tumempata Scania mwenyewe original. Unajua sisi tunasemaga ni ungo, kumbe mtengenezaji mwenyewe. Hebu tuambie Suzuki,
yani ni kimekaa kwa mfumo. Yani kama vile vimtumbwi, kama walio yani ambao wameshawahi kuona vile vimtumbwi.
Mtumbwi.
Vile vijitu yani ukionyeshwa yani kwa sasa hivi hapa hivi, ukionyeshwa kwamba hivi hiki hapa hiki hapa hiki hapa ndo watu wanawangiaga, huwezi kuamini.
Mimi
Kwa hiyo sasa kale kadubwana kale, yani kakiletwa sasa hivi hapa hivi kikaangalia utakataa, yani ni utakataa. Lakini ikishafika usiku, yani kile kitu, yani tunaweza kupanda watu zaidi ya 25.
Zaidi ya 25 mnapanda
Zaidi ya 25. Kwa sababu ni kina ile asili ya kutanuka.
ya kutanuka. Okay. Lakini petroli mnaotumia ndio hiyo.
Ndio damu.
Okay. Mnapanda. Mfano kwenye msafara wenu mara nyingi mlikoenda dereva alikuwa nani?
Msafara.
Ambao mlikuwa mnaenda.
Labda tu hapo hivi ni kwanza nikufafanulie.
Fafanua bwana. Jamani, mnachelewa?
Yaani
Mnachelewa? Haya,
iko hivi. Yaani ni sawa sawa na uongozi ambao tunauona ni sasa hivi, yani kama kwenye mkoa wa Njombe huo.
Mkoa.
Kwamba kuna mkuu wa mkoa, kuna ODC, wale viongozi, sijui kuna madiwani.
Kuna makatibu tarafa, madiwani, kuna watendaji, kuna mabalozi, kuna nani.
Kwa hiyo hauwezi, yani mchawi yote hawezi akatoka hapo hivi akaenda Iringa kule. Yaani akasema sasa hivi natoka tu from nowhere tu anaenda Iringa. Ni hapana, unafuata utaratibu. Maanake hapa hivi ni kuna mkuu
Wa hiyo shughuli.
wa wachawi, yani kwanza mkuu wa Njombe.
Mkoa mzima wa Njombe.
Yupo yule mwenyewe mkuu. Maanake kwa mfano ndo mnataka kwenda labda Mbeya, hadi yule mkuu yule aruhusu huyu mkuu afanye mawasiliano na mkuu wa kule Mbeya.
Wa kule.
Maanake kuna Walujewa kule nini, kwa sababu kwa sababu hamwezi mkavamia anga la watu.
Pale mnapopita pale. Okay.
Ndio.
Kwa sehemu zenye makanisa huwa mnapita pitaje?
Asilimia kubwa hatupitagi hilo anga.
Hilo anga lenye makanisa kwa asilimia kubwa mpiti. Kwa yule mwenyeji kule akishasema mje ndo mnapokelewa huko.
Yaani mfano mgonjwa ametoka Njombe, wamemrufaa mpaka Mbeya rufaa.
Ndio, acha.
Si ndio maana yake yuko hospitalini kule.
Ndio.
Sasa mgoe umefika, si ndio maana yake?
Ndio.
Mwenyeji wa yule mgonjwa anawadirect kwamba mgonjwa amepelekwa wapi? Rufaa Mbeya.
Ndio.
Kwa nyinyi kwenye mifumo yenu na uongozi wenu ndio mnaomba nafasi ya kuingia kule.
Ndio.
Mkishapewa lile anga, mmeingia mkoa wa Mbeya, lengo ni kumfuata yule ambaye ni mgoe, yani wakati wake umefika, zamu. Si ndio maana yake?
Ndio.
Kwa mnafanya hayo.
Ndio.
Kwa baada ya kunyonya damu, mauti inampata yule mtu.
Ndio.
Kisha mpata, Mungu amefanyaje? Ametoa, alitoa na Bwana, jina la Bwana we. Hayo unayoyasimulia ni kweli umeyaishi?
Kabisa.
Ni kweli unayaishi mpaka leo hii?
Kabisa.
Yaani mpaka sasa unashuhudia kwenye hii madhabahu umesali leo, unayaishi yani maana yake.
Kwa sasa hivi na almost kama miezi kama 4 hivi.
Hujasafiri. Kwa nini?
Kwa sababu nilikuwa kwenye maombi.
Ulikuwa kwenye maombi.
Yeah.
Maombi gani?
Kanisani. Nilikuwa nafanywa huduma na watumishi.
Kanisa wapi kwamba ulikofanywa?
Lutheran.
Kwa walianza kufanywa maombi. Mamako na babako wakasemaje?
Ndio hao ndo na wenyewe ni wameokoka. Kwa tunakuwa nafanywa maombi na wale
Haya, bangili ilipotea hiyo iko wapi?
alichomanga yule msaidizi wa askofu hapo
Na mkanda vyote.
vyote.
Kwa ukawa huna kitu cha kutumia
Ndio.
au kikao kiko mwilini.
Hapana.
Kwa toka hapo wamechoma kusafiri hujasafiri.
Ndio.
Unakosa nguvu au wenzio wakija kukuita hawakupati.
Wakija kuniita wanipati.
Dadake, mbona unamwangalia sana? Wewe umesema huyu ni mwizi wa ng'ombe. Sasa
Haya tulikuwa nasikia zamani shule ya msingi. Kwa shule ya msingi.
haya, yani toka mnasoma shule? Hebu tuambie na wewe namna unavyomfahamu.
Yaani
Na wewe si ndio uliyemleta?
mimi namfahamu akiwa mdogo. Zamani nilikuwa nasikia eti eti kwamba babu yake anamtumikisha. Ndio hapo hapo akafanya harakati wakamtoa Madasi wakampeleka Mwanza huko kwa baba mdogo wake ni mwalimu. Ndio akasoma huko, ndio amerudi juzi juzi, si mwaka huu. Mimi ndo namuona huko Ramadhani.
Okay. Kwa umesoma toka darasa la ngapi kule Mwanza?
Nimeanza darasa la 3.
Toka la 3 hadi form 6.
Yeah.
Mwezi huu wa 11 itakuwa awe chuoni. Ndio hivyo mambo yamekaa hivi.
Huyo mama anampenda kweli kijana wake.
Anampenda kwa sababu yeye kwa yule baba ni uzao wa kwanza huyu. Lakini ni vile tu sijui ufahamu kama nakata tamaa. Kwa sababu watu wanasema mtoto wa yule, mtoto wa yule, bora afe, bora afe, anatuharibia vitu vyetu kijijini.
Huko kijijini sasa.
Na ina maana akiondoka watu ndo wanasema bora limeondoka.
Kwa pale kijijini wanachomchukia ni wizi au ni uchawi?
Akiwepo wanamchukia wizi, hawajui uchawi kama huko ndani yake.
Okay. Kwa wewe kuna roho inakutokea tu unaenda kuiba.
Yeah.
Eh?
Ndio.
Inaanzaanzeje hiyo roho kwako?
Yaani unaweza ukawa umekaa hapo hivi. Ukajishangaa tayari. Yaani kwanza mimi kinaanza kinaniuma kama kichwa kichwa kichwa. Mwisho wa siku ndio hivyo. Hata kama wao.
We. Mwisho, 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 mwisho. Aga, ondoka mwisho, mwisho. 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 Kwa mamlaka niliyopewa. Mwisho. Ninaua hiyo roho. Mwisho. Aga. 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 Kuanzia leo naua hiyo roho ya uchawi mwisho. Roho ya uchawi mwisho. Ewe babu yake leo na aga. Kwa damu ya Yesu Kristo Mnazareti aliye hai. Kwa damu ya Yesu Kristo Mnazareti aliye hai. Haraka. Haraka. Agano hilo. Haraka. We babu yake haraka. Kiunoni hapo. Kiunoni. Kiunoni.
Kiunoni. Kiunoni haraka, nguvu ya giza. Nguvu ya giza. Haraka. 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 Mnamwachilia anakuwa huru kwenye kiuno huo mkanda haraka. Haraka. Na uchoma moto kwa damu ya Yesu Kristo. Na uchoma moto kwa damu ya Yesu Kristo kwenye kiuno haraka. Na uchoma moto kwa damu ya Yesu Kristo. Na uchoma moto kwa damu ya Yesu Kristo. Haraka. Haraka, mnaachilia hicho kiuno, nguvu ya giza hiyo. Kwenye kiuno haraka. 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 Namtenganisha leo. Namtenganisha kwenye ulimwengu wa roho. Namtenganisha na hiyo roho ya kichawi. Namtenganisha na hiyo roho ya kichawi haraka. Haraka, roho ya wizi. Haraka. Roho ya wizi inaondoka haraka. Haraka. Ewe babu yake, haraka. Haraka. Haraka babu yake, haraka. Haraka. Kwenye mguu, kwenye paja. Haraka kwenye huo mguu. Haraka. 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 Haraka, unaondoka, mnaondoka kamera. Mnaondoka. Mnaondoka haraka lewa. Roho ya wizi inaondoka. Roho ya wizi inaondoka. Roho ya wizi inaondoka. Roho ya wizi, roho ya wizi kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu haraka mnamwachilia. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu haraka mnamwachilia roho ya wizi, roho ya wizi haraka, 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 mwili mzima, mwili mzima haraka. Haya, anafunguliwa haraka, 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 mwili mzima haraka, haraka, kwa damu ya Yesu Kristo Mnazareti aliye hai. Haraka, haraka, mwili mzima haraka, anafunguliwa leo, anakuwa huru leo. Leo anakuwa huru. Ninavunja hilo agano. Navunja hilo agano kwa damu ya Yesu Kristo. Navunja hilo agano. Navunja hilo agano kwa damu ya Yesu Kristo. Navunja agano. Agano linavunjika, linavunjika, linavunjika. Agano la wizi, agano la uchawi. Agano la wizi, agano la uchawi. Wewe babu, babu. Wewe babu. Babu. Haya, tamka neno haraka. Babu. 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 Mjukuu wako leo anaacha uchawi, anaacha wizi. Haraka babu. Unasema nini? Ni agano gani hilo? Tuambie. Tuambie babu. Babu. Kijana amesoma huyu. Haraka tuambie babu. Tamka neno. Tamka neno babu. Tamka neno. Tamka neno. Babu. Babu. Tamka neno na kutenganisha naye leo. Haya tuambie babu. Babu, unataka aache hilo agano au unataka aendelee? Babu. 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 Unataka aendelee na uchawi na wizi au unataka? Babu. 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 Sema neno, sema neno, sema neno. Sema neno nikusikie. Babu. Babu. Sema neno nikusikie. Ehe. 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 Ehe babu. Ehe babu. Babu, leo uchawi wako, agano la kumrithisha uchawi moja kwa moja leo ndo linafutwa. Linafutwa kwa damu ya Yesu Kristo. Linafutwa hilo agano la upande wa mamake. Babu huyo haraka. Linafutwa hilo agano leo. Haya, kiri kulifuta babu. Kiri. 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 Kiri haraka. Haraka. Haraka, ninafuta haraka. Nafuta hilo agano la uchawi. Nafuta hilo agano la uchawi haraka. Ewe mjombake. Ewe mjomba. Ewe mjomba. Ewe mjomba na kundi lako. Na kundi lako, na achilia upanga wa Roho Mtakatifu. Na achilia upanga wa Roho Mtakatifu, wachawi wote na achilia upanga. Na achilia upanga haraka. Haraka. Haraka.
Haraka, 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 haraka. Haraka mjomba, mnakiri haraka. Mjomba, mjomba, mjomba. Mnakufa. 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 Upanga uliowekwa Edeni unaokata huku na huku na uachilia kwenu. Na uachilia kwenu nyi wachawi. Kwa nini mnakufa? Kwa nini mnakufa? Kwa nini mnakufa? Mko wangapi? Mko wangapi? Mko sita. Mko sita. Mko sita. Mko sita. Wewe unayeongea ni nani katika hilo kundi?
Tuko sita.
Katika hilo kundi wewe ni nani unayeongea?
Aisaimu. Aisaimu.
Aisaimu.
Aisaimu.
Cheo chako?
Aisaimu.
Cheo?
Aisaimu. Tupumzike. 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 Tupumzike.
Kupumzika?
Tupumzike.
Ndo nini?
Tupumzike.
Mmemtesa miaka mingapi huyu mtoto? Miaka mingapi mmemtesa?
Toka akiwa la kwanza.
Toka yuko la kwanza.
Tunampenda. Tunampenda.
Mnampenda? Mnampenda?
Tunampenda.
Ili aendelee kuwa mchawi.
Tunampenda.
Ili aendelee kuwa mchawi.
Tunampenda.
Hamna mwingine wa kumpa uchawi.
Nyota yake nzuri.
Nyota yake nzuri.
Nyota
Leo nyota yake inaachiliwa, sawa?
yake nzuri.
Leo inaachiliwa nyota. Mimi ni mtume.
Tunaomba tupumzike. Tunaomba tupumzike.
Upumzike nini?
Tupumzike.
Mpumzike nini? Moto hautazimika huu. Moto hautazimika. Moto hautazimika. Moto hautazimika. Moto hautazimika. Mnabaki majivu. Mnateketea kwa moto. Na wateketeza kwa moto. Na wateketeza kwa moto. Na wateketeza kwa moto. Haraka. Na wateketeza kwa moto. Mnakiri. Mnakiri kumwachilia leo. Kiri haraka. Kiri haraka.
Tusamehe. Tusamehe.
Kiri kumwachilia mtoto haraka. Tamka neno haraka, kiri.
Tumetumwa. Tumetumwa.
Kwamba
Tusamehe. Tuje tumchukue.
Leo hatachukuliwa huyu. Hakuna uchawi hapa. Haraka. Kiri haraka. Kiri haraka kumwachilia leo. Waambia waliokutuma haraka. Waambia waliokutuma. Naachia moto wenye damu ya Yesu Kristo. Moto wa Roho Mtakatifu. Moto uliobeba upanga. Haraka tamka. Moto uliobeba upanga haraka. Haraka.
Tumetumwa.
Moto. Moto uliobeba upanga haraka. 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 Haraka.
Tusipumzike.
Hakuna. Hakuna. Hakuna kwenye mguu wa kushoto, kwenye unyayo, kwenye unyayo, kwenye unyayo, moto, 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 moto na upanga, moto wa Roho Mtakatifu haraka. Haraka. Haraka mnakiri haraka. Kiri kumwachilia haraka. Haraka. Haraka mnakiri. Haraka. Haraka. Haraka mnakiri. Haraka. Haraka mnakiri ili mrudi kuzimu kwenu, hakuna uchawi kwake. Kakanyaga hii madhabahu haraka. Kiri haraka, kakanyaga hii madhabahu. Haraka. Mmemtesa toka darasa la kwanza mpaka form 6. Haraka. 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 Tamka neno la kumwachilia na kutomfuatilia tena. Haraka. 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 Haraka tamka. Haraka tamka.
Nyota yake ina maana. Nyota yake ina maana.
Mnaifanyia nini nyota yake?
Fanyia nini nyota yake? Mnasema ina maana, mnaifanyia nini? Eh? Mnaifanyia nini?
Vitu vingi.
Vitu vingi.
Vitu vingi.
Mfano nini?
Utusamee, tuache tuondoke.
Eh?
Tuache tuondoke.
Eh?
Tuache tuondoke.
Hapana, huyu mimi nimetumwa kumkomboa. Hatima yake lazima ikae kwenye kanisa. Haraka! Nimetumwa kumkomboa. Mwache mwanangu, we mwache. Huyu anayejigonga sio yeye huyu. Simuhurumie, ndo mjomba huyu. Haraka! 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 Huyu leo ndo anafunguliwa. Hata kuwa mchawi tena, wala hata kuwa mwizi tena. Hiyo roho ya kichawi iliyorisishwa toka darasa la kwanza mpaka leo form 6 leo inaondoka. Haraka! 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 Kwenye bega hapo haraka. Kwenye bega. Kwenye bega. Kwenye bega. Kwenye bega. Mmefunga nini kwenye bega? Mmefunga nini kwenye bega lake la kushoto? Nini mlichokiweka kwenye bega lake la kushoto? Ni nini? Eh?
Tusamee tunaondoka.
Sawa, kwa mimi nitawaachilia lakini mnijibu hili.
Tusamee tunaondoka.
Mimi nawaachilia wala haina shida. Mmeweka nini kwenye bega? Mmeweka nini kwenye bega? Eh? Mmeweka nini kwenye bega? Mimi kuwasamehe na wasamehe. Mmeweka nini kwenye bega?
Tunaomba tupumzike.
Hakuna kupumzika hapa.
Tupumzike kwanza.
Hakuna. Hakuna. Hii vita ilipiganwa huku kuzimu. Alivyokwenda kuzimu alinyang'anya funguo na mamlaka. Hakupumzika. Kwenye bega nini mmeweka? Haraka. Mmeweka nini? Mmeweka nini? Eh? Mmeweka nini? Mmeweka nini? Leo nawateketeza na wakata viuno wote. Siamtaki kusema?
Tusamee.
Siamtaki kusema? Na wakata viuno. Na wakata viuno kwa upanga wa Roho Mtakatifu. Kwa upanga wa Roho Mtakatifu nakata viuno. Kwa upanga wa Roho Mtakatifu nakata viuno haraka. Nakata hivyo viuno vyote haraka. Haraka huko mliko. Haraka ninachoma moto hizo roho zenu za kichawi. Ninazichoma moto hizo roho za kichawi haraka. Haraka. Nazichoma moto. Nazichoma moto hizo roho za kichawi. Nazichoma moto. Haraka tamka kuondoka. Tamka kumwachilia ili muondoke haraka. Haraka. Haraka tamka. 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 Haraka tamka. Tamka haraka. Huyu anakuwa huru sasa hivi haraka tamka. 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 Toeni. Viko sehemu gani? Toeni, viko sehemu gani? Kwenye mabega. Haya toa. Eh? Kwenye tumbo na bega. Haya toeni haraka, toeni, toeni hivyo vitu vyenu, toeni. Toa haraka, toa haraka. Toa haraka hivyo vitu. Toa haraka. Toa haraka hivyo vitu. Kwa damu ya Yesu Kristo, toa. Kwa damu ya Yesu Kristo, toa. Toa hivyo vitu haraka. Toa hivyo vitu. Toa haraka kwenye bega na hilo tumbo haraka. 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 Haraka toa. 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 Vilikuwa ni nini? Alikuwa anasafiria. Vilikuwa ni nini? Vilikuwa ni nini? Vitu vyenu mliweka nini kwake?
Tulifunga hirizi.
Mliweka ilizi. Mlimfunga ilizi. Mlimfunga ilizi. Haya toa haraka, toa haraka. Toa haraka, ninaichoma moto. Ninaichoma moto kwa damu ya Yesu Kristo. Ninaichoma moto kwa damu ya Yesu Kristo. Ninaichoma moto hiyo ilizi haraka. Naichoma moto hiyo ilizi haraka.
Naichoma moto hiyo ilizi haraka. Naichoma moto hiyo ilizi haraka. Naichoma moto hiyo ilizi. Naichoma moto. Naichoma moto. Naichoma moto. Hakuna. Naichoma moto. Naichoma moto. Naichoma moto kwenye bega, kwenye bega, kwenye bega, kwenye bega, kwenye bega. Nachoma moto vyote. Nachoma moto. Nachoma moto kwa damu ya Yesu Kristo. Vinaungua, vinabaki majivu, vinabaki majivu, vinabaki majivu, havina nguvu, havina nguvu kuanzia sasa. Havina nguvu, havina nguvu, havina nguvu, havina nguvu, havina nguvu, havina nguvu kuanzia sasa. Havina nguvu, havina nguvu, havina nguvu. Ninaua huo uchawi kwake haraka. Naua huo uchawi kwake na huo wizi haraka, hiyo roho hiyo haraka. Haraka. Haya, malizika. Haya, malizeni kutoa haraka ili muondoke. Haraka. Maliza haraka. Maliza. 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 Maliza haraka. Maliza. Maliza haraka. Haraka na kuwa huru. Haya, tamka neno la kumwachilia haraka. Haraka. Tamkeni neno la kumwachilia haraka. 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 Haraka, tamkeni neno. Haraka. Haraka.
Tunampenda.
Eh?
Tunampenda.
Eh?
Tunampenda. Tunampenda.
Mnampenda?
Tunampenda.
Bado mnampenda?
Tunampenda.
Bado mnampenda?
Tunampenda.
Eh?
Nyota yake nzuri.
Eh?
Nyota yake nzuri.
Nawatenganisha naye. Nawatenganisha naye. Nawatenganisha naye. Hiyo nyote inaachiliwa, inaachiliwa. Mwisho. Haraka, haraka. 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 Mwisho wenu haraka. Mwisho wenu haraka. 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 Haraka, mwisho wenu. Mwisho wenu. Mwisho wenu. Na watenganisha naye kwenye ulimwengu wa roho. Tenganisha naye kwenye ulimwengu wa roho. Na watenganisha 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 naye kwenye ulimwengu wa roho. Mwisho wenu. Haya, mwisho, ondokeni. Ondoka. Na uchawi wenu hauna nguvu. Haraka. Haraka. Haraka, ondokeni mumwachilie. Haraka. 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 Haraka, msirudi tena kwake. Haraka. Haraka. Yuko huru kuanzia leo. Haraka. Kuna uchawi. Hakuna uchawi. Haraka. Haraka, ondokeni. Haya, ondoka. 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 Mwacheni. Ondoka. Ondoka haraka. Haraka, ondokeni kwake. Ondokeni kwake haraka. Haraka, mwisho wenu. Mwisho, mwisho, mwisho. Yuko huru. Yuko huru. Yuko huru. Yuko huru kwenye hilo bega, mwisho. Mwisho kwenye bega. Mwisho. Mwisho kwenye bega. Mwisho hapo kwenye bega, mwisho. Mwisho kwa damu ya Yesu Kristo kwenye hilo bega. Mwisho. Mwisho, yuko huru. Mwisho. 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 Mwisho, sio mchawi tena. Mwisho. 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 Mwisho, malizika. Malizika, mwisho. Mwisho, malizika. Malizika, mwisho. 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 Kwenye nyonga, kwenye mguu wa kushoto, kwenye nyonga, haraka. Haraka kwenye mguu wa kushoto. Haraka kwenye mguu wa kushoto, haraka. Haraka kwenye nyonga, mguu wa kushoto. Haraka. Haraka. Haraka, ondokeni. Ondokeni haraka. Haraka, moto usiozimika huu. Haraka. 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 Haraka, mwisho.
Mwisho. Mwisho. Mwisho. Mwisho. Mwisho, msirudi tena. Mwisho. Mwisho, malizika. Malizika. Roho wa Mungu nikuabudu. Wewe ni mshindi. Roho wa Prophet B. Joshua, kila anga. Kila anga, Roho wa Prophet B. Joshua. Unaweka uhuru watu. Roho wa Prophet B. Joshua. Roho wa Prophet B. Joshua. Roho wa Prophet B. Joshua. Haraka. Roho wa Prophet B. Joshua anakuweka huru. Anakuweka huru. Anakuweka huru. Hakuna uchawi tena. Anakuweka huru. Anakuweka huru. Anakuweka huru. Anakuweka huru haraka, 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 unakuwa huru. Unakuwa huru. Unakuwa huru. Unakuwa huru. Unakuwa huru haraka, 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 unakuwa huru. Unakuwa huru. Unakuwa huru. Unakuwa huru. Unakuwa huru. Mwisho, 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 mwisho. Asante Yesu. Amina. Simama. Simama. Mwambie Mungu asante, mwambie Mungu asante. Mwambie Mungu asante. Mwambie Mungu asante.
Elasto.
Evaristo Elasto. Ulikuwa wapi Evaristo Elasto? Wewe. Mbona hema sana? Ulikuwa unakimbia wapi?
Nimechoka.
Umechoka? Ulikuwa wapi mwanangu? Ulikuwa wapi? Eti mwanangu Evaristo Elasto. Ulikuwa wapi?
Kwa milimani tulikuwa tunakimbia.
Na?
Tulikuwa milimani tulikuwa tunakimbia.
Mlikuwa milimani mnakimbia. Kwani mlikuwa mnakimbia? Kwani mlikuwa mnakimbia? Kulikuwa na nini hadi mnakimbia? Evaristo. Mlikuwa mnakimbia nini? Kwani mlikuwa mnakimbia? Tuambie, kwa nini mlikuwa mnakimbia huko mlikokuwa milimani?
Sielewi.
Uelewi? Milima ya wapi mlikokuwa?
Nimeona tu milimani.
Yaani ulijiona tu mko milimani hivi. Mlikuwa mnakimbizwa au mnakimbia, kulikuwa na nini ambacho kilikuwa kinafanya mkimbie?
Naona tulikuwa tu tunakimbia, sielewi nini tulikuwa tunakimbia.
Mlikuwa mnaona unakuja nini, moto, mnaona jeshi au nini? Mlikuwa mnakimbia nini?
Unaona moto unakuja.
Kuna moto ulikuwa unakuja pale mlipo nyinyi.
Ndio.
Kwa hiyo mkaanza kukimbia.
Ndio.
Mkielekea wapi sasa?
Sielewi wengine wameenda wapi, mimi sielewi.
Wewe walikwenda. Mlikuwa wengi. Wazee, vijana, wamama, mabinti wote. Njoo nani? Huyu nani?
Huyu dada.
Eh?
Huyu dada.
Dada. Okay. Jitambulishe majina yako sasa.
Naitwa Evaristo Elasto Msovi.
Kutoka wapi?
Kutoka Ulembwe.
Kutoka Ulembwe.
Kitongoji cha Madasi.
Kitongoji cha Madasi. Elasto.
Msovi.
Msove.
Msovi.
Msovi. Kutoka Ulembwe, kijiji cha Madasi.
Kitongoji.
Kitongoji cha Madasi. Nini kilichokufanya ufike kwenye hii madhabahu ya Homina leo?
Cha kwanza alikuwa na kuna kama siku tatu dadangu hapa alikuwa ananipigia, ampigia simu anasema nije. Aje anilete kwenye maombezi.
Aje kulete kwenye maombezi.
Ndio.
Hapa kwenye hii madhabahu ya Homina.
Ndio.
Ulikuwa na changamoto gani mpaka dadako anasema akulete kwenye maombezi kwenye hii madhabahu ya Homina?
Mimi nilikuwa nateswa na mizimu ya babu Hiyo mizimu aliachiwa mjomba wangu, yani uchawi.
Uchawi.
Ndio.
Kwa wewe katika maisha yako ulikuwa unateswa na mizimu iliyobeba roho ya kichawi ya upande wa babu yako ambaye ameachiwa mjomba wako.
Ndio.
Hiyo mizimu yenye roho ya kichawi ya kwa babu yako imeanza kukutesa toka lini?
Toka nilikuwa na umri mdogo.
Toka ukiwa na umri mdogo.
Ndio.
Ulikuwa umeshaanza shule ya msingi au ulikuwa bado?
Ndio, nilikuwa darasa la kwanza.
Toka huko darasa la kwanza.
Ndio.
Na hiyo roho imeendelea mpaka elimu gani kwako?
Nilipomaliza form 6.
Mpaka unamaliza form 6.
Ndio.
Mwaka gani umemaliza form 6?
Maana ni mwaka huu mwezi wa 5.
Hii 2025 mwezi wa 5.
Ndio. Ndio.
Na bado ulikuwa na hiyo roho inakusumbua ukiwa kwenye hayo masomo.
Ndio, muda. Kuna kipindi nimepelekwa kwenye maombi, ikawa imenitoka. Tena nikamrudia.
Tena ikakurudia.
Yaani mimi ndio. Yaani mimi nikirudi tu kule nyumbani kule. Ndio, inanirudia. Wakishaniona tu, wakishaniona watu.
Wakisha kuona inakurudia.
Ndio, ndio.
Kwa leo unaamini imetoka au hujaamini kama imetoka?
Na mimi nimetoka kwa sababu sasa hivi najikuta ni mtu wa tofauti.
Kivipi unaona wewe ni mtu wa tofauti? Hebu tuambie hapo.
Cha kwanza najua niko mwepesi. Ufahamu wangu japo sielewi hapo hivi nimefikaje fikaje. Ndio. Ila najiona mtu wa tofauti, najiona mtu nimekuwa mwepesi.
Mwili umekuwa mwepesi.
Ndio.
Na ufahamu wako unaona kitu yani.
Ndio.
Okay. Kwenye bega unasikia nini?
Ili bega la kushoto ili nilikuwaga likishaniwasha tu ujue geti yale wameshafika. Lakini sasa hivi ninajikuta bega jepesi, ili bega lilikuwaga ni bega zito.
Kwa ni bega siku zote kwenye maisha yako lilikuwa zito sana. Na likiwasha tu wanakuwa wameshafika.
Ndio.
Yaani manako unapelekwa kwenye hizo roho.
Ndio. Ndio, na hapa hivi tumboni hapo kwenye kitovu hapo.
Na tumboni kwenye kitovu. Palikuwa na nini hapo?
Sasa sijajua sasa hapo hivi niliwekewa nini.
Yaani ulikuwa unajisikiaje yani maisha yako hapo kwenye kitovu? Ulikuwa unasikia panauma au panafanya nini?
Ni panakuwa panavuta. Ukiona panavuta hapo. Yaani pakianza kunivuta tu hapa, ufahamu wangu wote unatoka.
Kwa muda gani palikuwa panavuta?
Ni miaka mingi, ni miaka mingi, ni miaka mingi imepita.
Au kwa siku husika, siku, yani kwa siku ni masaa unaona panavuta au unakuwa kwa siku hapavuti?
Ni kwa masaa, manake ile ikianza jioni panaanza kunivuta pia na hapa hivi kwenye bega.
Okay.
Yeah.
Mungu amekuponya, Mungu amekufungua kuanzia sasa uko huru. Hiyo roho haipo tena kuanzia sasa. Roho wa Mungu aliyemfufua Kristo, Roho wa Baba Prophet B. Joshua anakuweka huru kuanzia sasa kwenye maisha yako. Nguvu ya giza kuanzia sasa mwisho. Mwisho moja kwa moja. Amina. Kuwa na amani mwanangu. Haleluya. Haleluya. Hiyo ndo vita, haya ndo maisha. Uchawi wa babu yake, nyota yake namna ilivyobanwa katika kurisishwa uchawi toka iko darasa la kwanza mpaka anamaliza form 6. Na hii form 6 amemaliza mwaka huu mwezi wa 5. Toto ni makuu ya ajabu,
Ni makuu na ya ajabu uliyo yatenda Yesu,
ni makuu.
Wewe ni Mungu, matendo yako Bwana Mungu ni makuu na ya ajabu, watutoa gizani Bwana, watuweka nuruni Yesu. Ukombozi wako tumeuona, We Mungu wetu, Mungu wa Omina.
Oh Yesu.
We Mungu wetu, Mungu wa Mwasasu. Ya ajabu, ngome za shetani umeangusha.
Yesu.
We Mungu wetu, Mungu wa Omina, ukombozi wako tumeuona. Ya ajabu, ya ajabu, nasema Yesu yanashangaza, matendo yako
Matendo yako Bwana,
ya ajabu, uliyoyatenda kwenye ibada hii, matendo yako
matendo yako Bwana,
ni makuu. Jehova Shama, wewe Masia, matendo yako
matendo yako Bwana,
ni makuu. We Mungu wetu, we Adonai, matendo yako
matendo yako Bwana,
unaweza. Nasema Yesu, we Mungu wetu, o wa Mwasasu, Iye.
Unaweza.
We Mungu wetu
Unaweza.
unaweza, we Mungu wetu, oh Amina, oh Mwasasu, unatenda.